Naitwa Mama Neto. Dampo liko nyumbani kwangu kabisa, jirani kabisa na nyumba, kiasi kwamba yani takataka zinakuwa uwanjani kabisa, na inafikia hatua siwezi hata kufungua madirisha kwa sababu harufu inaingia ndani, alafu kuna viinzi vidogo vidogo vinajaa ndani kiasi kwamba nashindwa hata jinsi ya kufanya. Kama mnavyoona nyewe wenyewe waandishi wa habari, hali iliyopo hapa ni hatari, hata kwa ugonjwa huu uliopo sasa hivi wa corona. Nashindwa hata sijui nikalalamikie wapi, kwa sababu nimejaribu kuongea na mwenyekiti wa mtaa nashindwa, ameshindwa kunisaidia. Nimeenda hadi manispaa, nilitaka kwenda kuonana kabisa na mkurugenzi, lakini wakanikatalia kwamba niende kwa katibu wa afya. Nilivyoenda kwa katibu wa afya akaniahidi kwamba alichukua namba zangu za simu akaniambia tunakuja. Nitoka nilivyoenda huko ilikuwa sijui mwezi wa pili, mpaka leo hamna kinachoendelea. Dampo linazidi kujaa, matakataka yanazidi kuja nyumbani kwangu. Sasa sijui nilalamikie wapi. Giza matakataka haya yakaondoka, hata ikiwezekana ili dampo liame, make lipo kwenye makazi ya watu, watoto wanashinda hapa wanaokota uchafu. Saa zingine mbwa wanaleta hadi pampers ndani ya nyumba. Nashindwa nifanyeje? Nimefanya usafi nimeshindwa. Kwa hiyo naomba yani msaada wenu mnisaidie jamani.
Kwa muda gani pengine?
Karibu miezi 3, kwa sababu kipindi cha mvua walidai kwamba magari yameharibika, sijui njia mbaya, wanashindwa kuja. Lakini toka mvua imeisha naona hali bado ni hii hii, kwa hiyo sielewi shida iko wapi. Kwa kweli afya ni mbaya, kwa sababu watoto wanavyocheza wanacheza dampo. Hapa dampo wanaokota uchafu, wengine wanaokota hadi mikate iliyotupwa watoto wanakula, wengine wanakuta sijui mijuisi imemwagwa hapa, watoto wanachukua wanarudi nayo nyumbani. Kwa hiyo afya sio nzuri kulingana na hali ya sasa hivi, ni hatari.
Umesema umewahi kulalamika kwa uongozi wa kada mbalimbali, wanasemaje kuhusiana na changamoto hii?
Mimi walichoniambia kwamba wanakuja, ni siku nilivyoenda manispaa waliniambia wanakuja, wanakuja, na mpaka leo hawajawahi kuja. Kwa hiyo make nimeshalalamika mara nyingi, na yeye mwenyewe saa zingine anapatembelea hapa anaona hali ilivyo, lakini hatua inayochukuliwa bado hamna. Wengine wanamwaga kabisa kibarazani huko. Kwa hiyo mimi asubuhi nikiamka nina kazi ya kusukuma. Matokeo yake nimesukuma, nimeshindwa, ndio bado yamejaa uwanjani.